Sikia. Hey, hey. Sakata hili kweli sakata, sakata hili kweli sakata, sakata hili kweli sakata, sakata hili kweli sakata. Na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, Kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenye wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata.
E bwana, kwanza nikupongeze sana kiukweli, sija kuona kama wiki mbili tatu. Yaani hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ukikaa karibu na mke wako unapendeza, uko tofauti, umeng'aa, tofauti na ile mishati yako ukivaa na ule mpensi, yani tuko wote tunaonekana tuna matatizo, lakini sasa hivi kuna tofauti kati ya kwangu mimi na ya kwako. Hongera sana. Hata eneo ambalo umelipata sasa hivi baada ya kuhama kule kwenye kile kibiliti kidogodogo chumba kimoja, hapa nyumba ni nzuri na upepo ni mwingi.
Kile chumba kimoja kile.
Kiukweli nikupongeze kwa hilo.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu. Ah, ni kweli ndugu yangu, nimeona nibadilishe mazingira na ndio maana hata huko kuja kuwasalimia mnakuwa mnioni. Hata kwenye shughuli zangu pia nakuwa sifiki kwa sababu ya matatizo ambayo yananiandama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikweli nipo katika wakati mgumu sana bwana Pilika.
Ah, mimi labda niseme hivi, kwenye matatizo wewe tayari ushakuwa sugu, achana na hilo la kwako. Mimi hapa nalo jipya kabisa na nimekuja hapa kwa ajili nipate msaada. Umeelewa? Cha kwanza mpaka sasa hivi mama Kiduchu ashagundua kwamba mimi na Kiduchu hatukai nyumbani, tunakaa kwa bwana Dume la Pwani. Ni bonge la sakata kubwa sana, ugomvi, pata shika nguo kuchanika. Kiukweli kabisa, mpaka mama Kiduchu amefika mpaka kule nyumbani kwa mke wangu, ugomvi. Yaani kubadilisha nguo kwangu imekuwa shida sana. Naweza nikakaa na nguo hata wiki mbili. Nadumu nayo hiyo hiyo. Ah, tuachane na hilo kwa sababu tushayazoea. Yaani nafikia kipindi unakuwa na matatizo mpaka unayakinai unaona poa. Ndio hichi kinachotokea. Na mdogo wangu yule anaitwa Pako. Pako amenifuata, ananiomba msaada mkubwa sana katika familia yake, pia ana matatizo.
Kwa hiyo ina maana naye anataka kuja kukaa kwa Dume la Pwani.
Ah, sio kukaa kwa Dume la Pwani, kwa Dume la Pwani pale tayari pashatosha. Yeye amenifuata mimi ili niweze kumsaidia kwa sababu yeye ameoa mwanamke. Yule mwanamke naona kuna kaugomvi kadogo kametokea, kwa yule mwanamke ameseparate, ameondoka. Na katika kufuatilia fuatilia yule mwanamke inaonekana hayupo kwao wala hayupo kwake mwanaume. Unaelewa? Kwa akaniomba mimi kama mtu wa busara niende nikazungumze, mkubwa katika familia. Lakini lile swala peke yangu linanishinda, halitoshi. Na siwezi nikachukua hilo swala nikamfuata Dume la Pwani kwenda kuzungumza naye kwa sababu Dume la Pwani tayari tushamvesha mizigo mingi sana kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ikawa sio vizuri, nikasema hapa mtu akwenda kutusaidia ni Kilangaso. Kwa sababu Kilangaso kwa muonekano wako wewe jinsi ulivyo na hizo ndevu zako, tukikupiga na kanzu na kibarakashia, tukienda pale tukupiga na kile kitambaa umezungushia namna hii, unaenda kuzungumza maneno ya busara, umeelewa? Na unagusa na dini kidogo, nafikiri kutakuwa na uwezekano mkubwa yule mwanamke kuelewa kurudi nyumbani. Na kikubwa tunatakiwa tuongee na baba wa yule mtoto, kwa sababu baba yule mtoto analeta mtaji kwa mtoto wake, yaani kitu kidogo ameweka pesa mbele. Sasa sisi tunataka tuongee katika haki, ili mradi tuweze kumrudisha yule mtoto nyumbani, kwa sababu wote sisi ni ndugu.
Kweli hili ni sakata, lakini kuhusiana na hilo mimi ndio shughuli zangu. Siwezi kushindwa kuhusiana na hilo. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Na wewe si ndio?
Vipi kwani mnajuana?
Aka simjui.
Ah, Pilika, nadhani mwanzo nilikuwa nakuelezea sakata ambalo linaniandama. Huyu ndio fundi friji.
Ah. We fundi friji.
Ndio huyu sasa, huyu binti mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu ndio huyo demu wako huyo, ambapo sasa umehamia huku ukae tena na mkeo unakaa na fundi friji?
Nakwambiaje? Yaani yupo humu humu ndani. Na ndio maana awali nilitaka nikuelezee matatizo ambayo yananiandama, lakini ukaniwahi. Ukaona matatizo yangu mimi ni soft.
Huyu binti bwana, mimi nilihama kule kwa ajili ya kuepukana naye na kuepusha matatizo, kwa sababu mpaka sasa hivi natarajia kufunga ndoa na mke wangu. Wewe hili unalifahamu. Lakini kahangaika huko katafuta mpaka napoishi na kaja hapa na kaja kung'ang'ania. Na jambo kubwa zaidi, huyu binti na mke wangu ni marafiki wakubwa sana. Kwa mke wangu ndo katumia njia zozote zile, kwa sababu binti alielezea kwamba na matatizo yamemwandama yamemkuta. Kwa mke wangu akaomba kwamba huyu binti tumsaidie aje kukaa hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Twende taratibu, taratibu. Ina maana unataka kuniambia huyu fundi friji huyu anajuana na mke wako?
Ni marafiki wakubwa sana.
Ah, matatizo unayo.
Kwa kikweli nilijikuta nipo katika wakati mgumu, hata kwenye shughuli zangu pia nilikuwa nashindwa kwenda kufanya. Kwa sababu naona kabisa nikitoka hapa huyu binti anaweza akaongea lugha yoyote ikawa ni matatizo. Na nikaona nimpigie kaka yangu simu ili aje anisaidie, ili mradi tu awe karibu na huyu binti. Huyu Jessica ananichanganya sana akili yangu.
Jessica.
Anaitwa Jessica ndio.
Jessica. Matatizo unayo.
Makubwa sana.
Matatizo unayo makubwa sana.
Yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa.
Hamna shida, nafikiri hamna shida. Jaribu kuliweka hilo sawa, ngoja na mimi niliweke safu nikupe siku tu ya kuonana mimi na wewe.
Sawa, haina shida. Wewe utanitaarifu tu ndugu yangu.
Ah, sawa Jessica, hamna shida. Jessica nani bwana Kilangaso?
Sasa haya sana. Mbona umechanganyikiwa ndugu yangu?
Sijachanganyikiwa. Unajua tutaonana kesho kutwa. Sawa?
Sawa, haina shida. Lakini pole bwana.
Haina shida.
Haya.
Njia ndio hii.
Hapo tu mbele hapo, tokea hapo.
Ndio hii.
Sakata, sakata, sakata. Wewe mala kuna mtu amefumaniwa hadharani, mala huyo hamtaki yule tafarani. Oe. Huku mara mama mtoto analia kisani, kazani fundi friji kumbe dia. O jamani, jamani, mala huku napo amekuja mtoto, mke hamtaki mtoto, mama
Wewe mjinga sana wewe mwanamke. Redi. Wewe upumbavu utaacha lini? Wewe ama kiduchu wajitoa akili.
Ah, najitoa akili kwa kipi tena?
Yaani kiduchu umemtoa hapo ukampeleka kwa babake kule, si ndio? Ukaona umeniweza. Sisi tunakunywa pombe lakini malaika tunao. Tukikosa malaika mzuri tunakuwa na malaika mbaya. Kiduchu mjamzito.
Nini?
Unasema nini wewe? Usikii uelewi.
Kiduchu mjamzito?
Kama sio mjamzito basi ana mimba.
Kiduchu yupo kwa babake, anakaa na babake. Haya, hiyo mimba kaipatia wapi? Au kaibebea wapi?
Kwa kuwa kwa baba yake ndio mimba apate, umwache ameuacha nyumbani, si ndio? Kama hajapewa mimba mtu mwingine basi baba yake wewe ukampa mimba. Wewe si unamwamini baba yake? Wewe sio kama mpumbavu. Kiduchu ana mimba na hapo walipanga mtoe.
Wewe kakwambia nani?
Kaniambia nani au sio bwana? Yaani na furaha mtoto kupata ujauzito. Bora tungechukua hela mandondo dalali. Maisha yangekuwa hivi. Kaniambia Mai Kiduchu mjamzito na Mai ndo alifanywa mpango achukue dawa mtoe. Embe, sasa kitoto kama kiduchu kitoa mimba tumekiua. Wewe not bring information contact between. Una akili timamu fine.
Sakata, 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 sakata. Wewe mala kuna mtu amefumaniwa hadharani, mala huyo hamtaki yule tafarani. Oe. Huku mara mama mtoto analia kisani, kazani fundi friji kumbe dia. O jamani, jamani, mala huku napo amekuja mtoto, mke hamtaki mtoto, mama naye ana mtoto, yani fulu vituko changamoto. Sakata, sakata, sakata.
Njoo hapa Kilangaso. Naomba nitakachokuuliza ndio unijibu hicho hicho. Mlikuwa mnaongea nini pale?
Hivi Jessica, kwa nini unapenda kunifuatilia mambo yangu? Wewe ya pale yanakuhusu nini?
Hilo sio swali nilokuuliza. Nimekwambia naomba nitakachokuuliza unijibu hicho hicho. Mlikuwa mnaongea nini pale?
Kwa ina maana mazungumzo ya mimi na rafiki yangu Yale ambayo tunateta na kujadili unatakiwa kuyajua kama nani ili iweje.
Hilo sio jibu. Hilo sio jibu. Nataka kujua mlikuwa mnaongea nini pale.
Okay, sawa. Yule ni rafiki yangu anaitwa Pilika na amekuja hapa ana matatizo na aliniomba mimi niende nikamsaidie kwa sababu kuna mdogo wake anaitwa Pako. Huyo Pako alikorofishana na mke wake. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi alitoweka na hayupo kwake. Inasemekana kwamba yupo kwa wazazi wake. Pilika kaniomba mimi niende nikazungumze kama mwanafamilia ili mke wa Pako arudi kwake. Ni hilo tu. Kuna lingine?
Unachekesha kweli wewe. Wewe matatizo yako ya humu ndani yamekushinda, unaenda kusaidia matatizo ya watu. Wewe matatizo yao yanakuhusu nini? Kwa nini usimalize matatizo yako ya humu ndani? Ya wewe kuwa na wanawake wawili, unaenda kumsaidia mtu ambaye yupo na mwanamke mmoja. Kwanza huyo mwanamke mwenyewe unamjua wewe? Huyo mwanamke mwenyewe unamjua wewe?
Hapana, huyo mwanamke mimi simjui.
Sasa nini kinachokufanya wewe uende kule ujitie wewe sijui? Kwani wewe ulikuwa mshenga wewe? Wewe ulikuwa mshenga wakati wanaoana? Fuatilia mambo yako ya humu ndani ya wanawake zako wawili ambao yanakushinda wewe, hayo ndio yangekuwa yanakuumiza kichwa wewe. Sio unaingilia ingilia mambo ya watu yasiyokuhusu. Sasa nikuone. Sijui unajifanya wewe sijui ndio sterlingi, nikuone unatoa mguu wako hapa unaenda huko.
Wewe hivi kwa nini unapenda kunitawala Jessica?
Nini?
Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Nipo hapa lakini bado vile vile uriziki. Hata mazungumzo ambayo najadili na rafiki yangu ana matatizo, mimi natakiwa nikamsaidie. Wewe unaweka kipingamizi kama nani? Unataka nini labda?
Mbona saizi una matatizo ya rafiki yako hajakusaidia? Amekusaidia rafiki yako ya matatizo ambayo wewe unayo humu ndani kwako? Kakusaidia? Sasa sikiliza nikwambie, ukitoa mguu wako hapa ndio utanijua mimi nani. Mpuuzi mkubwa.
Jessica, Jessica. Haya yote nimeyataka mwenyewe. Kipi ambacho mimi nakosea hapa? Yaani nyumba ya kwangu yupo kwenye himaya yangu, lakini nakosa furaha mimi.
Sakata, sakata, sakata.
Nikushauri kitu Pako.
Nishauri kitu. Shauri tu kaka, sasa wewe usiposhauri wewe nani atanishauri?
Mimi kwa ukubwa wangu na mawazo yangu naona kabisa yule mwanamke uachane naye, na ikiwezekana tutafute another woman, kwa sababu yule mwanamke hakufikirii wewe hata kidogo. Mimi nilivyomfikishia taarifa yule bwana kwa ajili ya kuomba msaada, akajaribu kuchekecha, akaangalia uzito wa tatizo lako, akasema hapa hakuna mahusiano, huyu mwanamke ni wa kuachana naye. Kwa hiyo mimi naomba tuachane na huyo mwanamke, tutafute another woman ambaye atakuwa ni super woman.
Hapa sasa yani najua unataka kunishauri vitu vya maana. Yani hapa ndo nimeamini sasa kwamba kweli unaweza kuwa mtu mzima na bado ukakosa busara kabisa. Mimi nimekukabidhi wewe majukumu ya Jessica kaka. Nimekwambia nisaidie wewe namna yoyote unayoweza. Nenda kanisaidie Jessica arudi. Nampenda, ni mke wangu, nahitaji niendelee kuishi naye. Na ukanihakikishia kwamba utalishughulikia hilo swala. Una rafiki yako ana uwezo wa kubadili hadi kamera, sijui kawa kitu gani. Umeelewa? Nimekuamini. Kwa hiyo umeenda huko umeshauriana na rafiki yako, sasa hivi unaniletea majibu ya kwamba Jessica hutaki tena, sijui nitafute mwanamke mwingine.
Hivi unajua mwanamke akishabadilisha shilingi kuirudisha ilivyokuwa ni ngumu. Yeye sasa hivi focus yake wewe upo kizani, hakufikirii hata kidogo, anaangalia ule mwanga ambao uko mbele. Na usijaribu kutaka kumrudisha mwanamke katika kitu ambacho amekipitia na kwake kikawa kibaya, harudi hata siku moja. Ndio maana nasema mimi kama kaka yako mkubwa, tujaribu kufanya kile ambacho mimi nakiona. Huu ni msaada, utakuja kunikumbuka mimi.
Hamna.
Leo nazungumza, lakini ikija kufanya ngolongonjo, yani itatokea vita kuu ya tatu ya dunia na hakuna ambaye atakayetuliza, sio mimi, sio wewe, sio yeye. Utakuja kuniambia baadaye.
Hamna. Yaani kaka mimi hamna. Yaani jinsi ninavyompenda Jessica, Jessica amenivumilia vitu vingi kaka, nimetoka naye mbali. Yule ni mke wangu mimi. Au wewe usikii uchungu nao upitia mimi wewe? Mimi na uchungu na Jessica. Jessica ni mke wangu mimi, siwezi nikamwacha. Yaani mimi kaka Jessica nalala naye, naamka naye, Jessica ananipikia chakula kitamu. Na Jessica ananipakulia chakula mimi kwenye sahani kubwa na ndogo. Wewe huwezi kujua Jessica ananipa nini mimi wewe.
Mchanganyo.
Mchanganyo upi?
Sio sahani kubwa, sahani ndogo, hapa kuna maharage, hapa kuna samaki, hapa kuna kachumbari, hapa kuna mchicha, hapa kuna maji ya baridi, hapa kuna juisi. Huo ndo mchanganyo unaozungumzia mimi.
Na huo ndio ulionichanganya mimi sasa.
Lazima uchanganyikiwe. Yaani sasa tunasema ile kwamba nzi anakufa na kidonda, anang'ang'ania na kidonda, mwisho anakula mkofi, anakufia pale pale. Ndo wewe utakuja kujuta, utajilaumu kweli. Mimi nakwambia
Mimi nakwambiaje kaka kuhusu Jessica, bora nife. Yaani kwenye ukoo wenu bora mnifute. Mimi nisiwepo kwenye huo ukoo, lakini kuliko kumpoteza Jessica. Umeelewa? Yaani bora mnifute kwenye ukoo wenu, lakini simpotezi Jessica. Nifute.
usiseme hivyo. Ukisema hivyo unakosea. Muda na wakati utafika, alafu utaelewa mimi nazungumzia kitu gani.
Hamna lolote. Mimi Jessica siwezi nikamwacha, siwezi nikakubali kumpoteza Jessica yani kwa namna yoyote. Simpotezi Jessica mimi. Yaani kama imeshindikana kaka kunisikiliza mimi kunisaidia kwa Jessica, mimi na wewe ndugu uishi.
Sakata. Sakata.
Huyo uliyenituma niende nikamuombe ushauri ili aweze kutusaidia ndiye anatembea na Jessica. Utakutana naye huko kwenye usingizi, sijui kwenye ndoto.
Sakata.
Unajua Kiduchu, mpaka nimekuita huko nje. Yaani nina hasira, kiukweli nina hasira. Sasa nimeona naweza nika hasira zangu zikapanda hapa tukaongelea ndani nikakufanya kitu kingine tofauti. Naomba uniambie ukweli. Sawa? Sababu sisi ni watu wazima. Mimi ni mtu mzima na ni mtu mzima. Yule jamaa alikuja siku ile ni nani yako? Na kwa nini ulivyomuona tu ukatoka mbio ukakimbia ndani una hema? Alafu mimi natoka kajibaraguza, sijui mmeelekezana huko kwamba unakaa hapa ndo akufuate. Mnaamua kujibaraguza, wewe unatoka huko unajifahamu simjui sijui nini na nini. Yeye anakuja ananiuliza yule si Kiduchu yule? Na nimemjibu kabisa ndio yule Kiduchu. Kajibaraguza ifa anamuulizia mtu mwingine. Kwa hiyo naomba uniambie Kiduchu yule ni nani yako?
Sikiliza nikwambie kitu Abduli, mpenzi wangu. Yule alikuwa ni mteja wetu mkubwa. Kule ambako anauza mama yangu banda kule. Kwa hiyo alikuwa na tabia anakopa anarudisha, anakopa anarudisha. Lakini ikafikia hatua akawa amekopa deni kubwa sana akashindwa kurudisha. Unaona? Kwa hiyo tukawa tumemchukulia hatua za kisheria, akafungwa miezi 6 jela. Ila anavyosikia alikaa jela miezi 3. Kwa akawa amerudi. Sasa baada ya kurudi naona muda mrefu hatujaonana mimi na yeye. Ndio nashangaa kama amekuja hapo amegonga. Na sababu ya mimi kukimbia kufunga mlango, sijataka kumuona kwa sababu alitukera sana, unajua Abduli. Lakini mpenzi wangu mimi ni hakuna chochote kinachoendelea mimi na huyu na yule kaka.
Yaani wewe jifaa unanipelemba pelemba. Kiduchu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Usinione mimi mpole, mimi nina roho mbaya. Babangu mwenyewe anajua mimi nina roho mbaya Kiduchu. Sasa nidanganye mimi naacha kufanya mambo yangu mtaani huko na kuheshimu wewe na naamua kutulia na wewe. Wewe unaleta ujinga ujinga Kiduchu, mimi nikija kujua na kuvunja hivyo vigoko vyako hivyo na kupasua, yaani nakupasua. Kiukweli mimi nakupasua afu lolote liwalo. Yaani hata wazee wakija wakiongea mimi sijali na kuvunja vunja Kiduchu. Mimi mwenyewe kuharibu dakika mbili afu kuondoka nikakaa sehemu hata miezi minne mitano nikatulia kwa nikarudi soli maisha mimi kawaida. Wewe jifanye tu unanipelemba pelemba, unajiona mwenyewe umeniweza, unajiona umeniteka. Ila nakwambia kama una mahusiano na ule mtu nikijua utaniona mbaya.
Lakini Abduli mpenzi wangu, mimi sina mahusiano naye. Yaani huo ndio ukweli ambao nimekuambia. Siwezi kutembea naye. Kwani nikufiche? Mimi nakupenda mume wangu. Unajua wewe ndio mume wangu Abduli.
Unanipenda? Unanipenda kweli?
Ndio.
Kweli? Sasa kama kweli unanipenda, mimi bwana mimi sitaki kwa sababu mimi nina wivu. Alafu mimi mwenyewe wivu wangu mimi nakuaga wa ajabu sana. Kwa hiyo waambie basi watu wako. Ila yule jamaa bwana, situation yake ya mwisho alichoniambia kwamba alikuja hapa anamuuliza Mzee Pilika, baba yako. Na mimi nikamwambia Mzee Pilika hayupo, ila achodai yeye kwamba akija nimwambie kwamba alikuja dalali Mandondo. Sasa sijajua kama ana issue gani zingine au kama ndo alikuwa ananizuga mimi, sijui.
Sasa mimi kama ni hizo habari zao sijui alikuwa anamuulizia baba, sasa mimi sijui, lakini huo ndio ukweli ambao nimekuambia mimi kuhusu jamaa mpenzi wangu.
Poa, nenda ndani.
Nakupenda mume wangu.
Sakata. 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 Sakata.
Mke wangu,
Naam, mume wangu.
hivi yule Ali wa driving school ulimtafuta?
Kwa leo nilikuwa busy sana. Kwa hiyo wala sikutafuta.
Mke wangu, inabidi ufanye hivyo kwa sababu itatokea siku hapa nitazidiwa. Mimi ni binadamu, naweza nikapata dharura yoyote ile. Sasa wewe unapaswa kuwa ndo mlinzi wangu. Hebu mtafute Ali haraka iwezekanavyo ili tuweze na wewe at least uwe unajua kudrive gari.
Basi usijali.
Nitalifanyia kazi.
Tukiachana na hilo, hapa juzi nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimekutana na mtoto, nimekutana na Nuru njiani. Yaani tulikuwa tunapishana, yeye anakuja mimi naenda. Mtoto amekuwa sasa, amekuwa mkubwa sana. Mimi nadhani sasa hivi ni umefika wakati sasa mtoto tukaja kuishi naye. Kwa kama ni hivyo inabidi sasa jaribu kwenda kwa baba yake, jaribu kwenda kuongea na baba yake ili mtoto aweze kuja kuishi na sisi hapa.
Mume wangu,
Ndio.
nadhani akili za babake unazifahamu. Yule babake katawaliwa na bangi, bangi tupu. Mvuta bangi haelewi yule. Tutaenda pale kwa Mema kumhitaji mtoto ili tumsaidie. Najua una upendo na mtoto, upendi mazingira anayoishi, lakini yule tutatafuta mengine.
Lakini mke wangu, kama hilo swala litashindikana kwa baba yake, yule binti sasa hivi ameshakuwa mkubwa na anaweza kusimama sehemu yoyote ile akasikilizwa na anaweza akafanya maamuzi pia. Basi kama inashindikana kwa baba yake, basi mfuate binti mwenyewe. Mfuate binti mwenyewe, nenda kamshawishi afanye maamuzi ya kuja kuishi na mamake. Tuje kuishi naye hapa, mke wangu.
Nitajitahidi mume wangu. Najua una uchungu na mwanao, una uchungu na mwanetu, unampenda sana. Lakini kichwa bangi kile.
Achana na mambo ya kichwa bangi. Kama unavyojua hapa tunaishi mimi na wewe na mdogo wangu na huyu house girl. Ndani ya nyumba hakuna mtoto. Fanya juhudi, kamtafute mtoto, jaribu kumshawishi ili aweze kuja kuishi hapa.
Haya.
Sakata, sakata, sakata.
Kaa kwa kutulia. Kaa kwa pattern. Sawa? Naomba uniambie kinaga ubaga A to Z, what is going on? Sio watu wengine na wanaenda kunipa taarifa wakati wewe upo. Imekuwaje kuwaje mpaka hichi kilichotokea napata taarifa mimi babako, kabla sijakupiga gumi la mwisho lilipigwa karne hiyo iliyotoka, nikakushushia wewe. Niambie, wewe ni mjamzito? Do you have pregnant? Una kibendi? Una kidano? Una mimba?
Ndiyo baba, na mimba
Mimba ya nani?
ya Abduli baba. Abduli alikuwa ni mtu wangu.
Ablogojo. Chineke mwe.
Baba nisamee, nisamee baba yangu. Nisingeweza kukuficha baba yangu, maana siku zote mficha maradhi mauti humuumbua, na pembe la ng'ombe halifichiki. Baba yangu nisamee.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio hiyo alifichiki pembe la ng'ombe. Hilo ndo pembe la ng'ombe. Zile chips ulizokuwa unakula na kuku kila kitu alikuwa anakununulia Abduli.
Eh baba.
Kwa nini unajichanganya?
Ndiyo baba, ndiyo.
Sikiliza nikwambie Kiduchu. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kutegemea hata siku moja kwamba wewe utakuja kunivisha heshima ya mimi kuitwa babu. Jo, unanivalisha mimi la uzee. I am grandfather. Kweli wewe na uiweka wapi sura yangu mimi? Kwa nini unafanya hivi?
Same babangu, unajua mimi sasa hivi babangu nimeshakuwa ni mtu mzima na miaka 19 sasa hivi baba. Sio mbaya na mimi nikipata mtoto. Mimi na Abduli tunapendana babangu. Naomba unisamehe tu kwa hilo.
Tunajua zile hadithi. Hadithi hadithi njoo utamkolea ulinikolea. Si unajua babangu bandu bandu humaliza gogo. Mimi gogo lote nililimaliza, nisamee baba.
Wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu. Mimi kutoka katika moyo wangu kwa hili jambo kiukweli kabisa umenifurahisha sana. Kwanza nipe tano. Wait, kwenye familia tukae tuzungumze. Wait, wait.
Sakata, sakata, sakata.
Nyoka bwa bru. Nyoka bwa kirungure. Nyoka bwa bru. Nyoka bwa kirungure. Nyoka bwa bru. Nyoka bwa kirungure.
Baba huko kajimbo kazuri, kapige kidogo bwana. Ah, kwako kablue hapo.
Nyoka bwa bru. Nyoka bwa kirungure. Nyoka bwa bru. Nyoka wa kirungure.
Leo baba, leo watuita una furaha kweli.
Leo nina furaha kuliko siku zote katika maisha yangu. Labda niseme tu nina furaha kutoka moyoni mwangu. Furaha kutoka moyoni mwangu.
Vipi, ushapata nyumba mpya bwana?
Sijapata nyumba mpya. Ni vile tu ambavyo mimi mwenyewe nimeridhika kuwa na maisha haya.
Au Tausi akwambia urudi nyumbani?
Sijaambiwa nirudi nyumbani. Wenyewe wanakuambia ile mtima nyongo. Umetoka.
Yaani huo mti ulikuwa na nyongo sasa. Nyongo yatoka kwenye mti.
Yani ule mtima nyongo nimeutoa. Rangi ya blue. Rangi ya kirungule imetoka. Yaani mzigo nimeutoa. Kwanza nimpongeze sana Bwana Abdul. Abdul, nipe mkono. Lete mkono. Kidume. Safi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mwanangu ni mjamzito na ujauzito huu ni wa Abduli. Kila kitu amekithibitisha, ameniambia A to Z. Kwa hiyo radha ya happiness yangu mimi kuitwa babu. Someone call me grandfather. You know like that. Umeona huyo? Anachezea kwa wapi? Kwa huku. Unaona hii unapocheza. Kashaanza kupiga piga miguu. Kwa hiyo mimi niseme hivi, kwa kipindi hiki chote cha Kiduchu kuwa na ujauzito ataishi hapa katika nyumba hii, kwa sababu anatakiwa akae na baba yake kwa ajili ya malezi. Najua atakuwa anaumwa, lazima mhudumie, supu, chochote anachokitaka, sijui udongo, sijui ndimu, kuku, kama ulivyokuwa unahudumia mara ya kwanza. Hivyo ni vitu vya msingi. Ununue ile package ya kwenda kujifungulia. Hivyo ni vitu vya msingi. Atakapojifungua mtoto pale nataka kama mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, tutakwenda kwenye zoezi la ndoa. Baada ya zoezi la ndoa, mtaendelea kumlea mtoto mpaka akifikisha miaka 16 ndo atakuja kwa babu yake. Mimi kipindi hicho nitakuwa nakuja tu kumtembelea mara moja moja, sio kila siku.
Bwana baba subiri kwanza. Hivyo waweza kuliwaidi kwanza pale mwanzo wakati naingia ile furaha tuifute kwanza. Maana mimi nacheza hapa kumbe mambo yenyewe ndo yaniitia haya.
Furaha haiwezekani kufutika. Hii furaha tayari ipo. Sisi wakati tunahangaika kutafuta nyumba, sijui tunahangaika huyu mtoto aweze kwenda kukaa kule na mama yake, ugomvi tunarushiwa mawe. Kumbe Mungu ni mkubwa. Ana kitu chake anakitengeneza, analeta kiumbe chake kipya na kinatakiwa kihendiwe, kilelewe mpaka kikue. Na Bwana Abduli, mwanao nimemwangalia tumbo tu, mwanangu unafanana na tumbo kabla mtoto hajazaliwa. Safi sana ile nyumba yako ulikuwa unaimbaje ile? Nini pembe, sijui pembe fanyaje ile pembe?
Ipi? Ile. Alifichiki
Alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki oh, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki oh, alifichiki pembe la ng'ombe. Jamani kwa elini elini pembe la ng'ombe.
Sikia. Hey, hey.
Ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata. Kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata. Wenye wanavimbiana, na wote wanasakata. Wote wanachukiana, na wote wanasakata. Wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Mama sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Sakata, na wote wanasakata. Sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Mama sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Sakata, na wote wanasakata. Sakata, na wote wanasakata.